Bwana na watu wawili ndugu hawa marafiki sana. Khadija, vipi bwana?
Poa.
Malatifa,
Poa.
niambie ndugu yangu.
Safi.
Juma jambo.
Hajambo, buheri wa afya.
Mjukuu.
Anaendelea vizuri.
Ile kucheza cheza bado anacheza cheza?
Anaachaje sasa? Mtoto asipocheza ujue sio mzima huyo.
Okay, Khadija bwana, kuna nini hapa leo ukasema unaona kuna mambo fulani hajakaa sawa, bora uongee wewe mwenyewe na mkweo?
Yaani kusudio kubwa la kuja hapa kwa mama ni kuja na moja tu. Yaani kwanza nataka sijui hata nisemeje, huyu sijui mzazi wa design gani kiukweli. Yaani mzazi asiokuwa na huruma na mtoto wake kweli, hivi wapo wazazi kama hawa hawana huruma? Hivi mimi matokeo lini akabebaga mwanaume? Hiyo ni ajabu, lakini mama anaonekana hata mshtuko wa roho hana. Katulia tulia, naona mwanae anapoteseka. Unafikiri hatima ya Juma iko wapi? Mama, hatima ya Juma iko wapi?
Kwanza nikuulize swali. Mimi naona ile swali lako unajijibu mwenyewe. Ushasema toka lini mimba kabeba mwanaume? Mbona umempa mwanaume kaibeba? Au ulimpa mwanamke yule? Kumbe unajua haiwezekani. Mbona ulimpa kama ule mwanaume ulimuona mwanamke yule? Si ulijua mwanaume, mbona umempa mimba ukasema kabisa sina huruma? Wewe ungekuwa na huruma nao ungemtwisha ule mzigo. Sasa nimuone huruma mimi au wewe? Wewe si ndio umemwona anastahili kumpa ule mzigo? Alafu unasema kabisa ulivyokuwa akili zako, ulivyokuwa ujielewi. Hivi kweli mtoto wa kiume anaweza kubeba mimba? Kumbe unajua kama mtoto wa kiume hawezi kubeba mimba. Kwa nini ulimpatia ile mimba? Na wakati unajua wa kiume hawezi kubeba, kwa nini ulimpatia? Ndio unajitoa fahamu.
Kwa nini?
Hapo kwanza nicheke ndugu mtangazaji. Walivyonifukuza siku na lile tumbo walitegemea nini? Nikapata shida. Hey, nimekuja free nitaondoka free. Kwa hiyo mwanao kabla sida mimba, aka mjukuu jamani mjukuu, nimepata mimba mbaya. Nenda nenda nenda, haiwezekani. Mimi sikuja na mzigo, nimeacha mzigo nimeondoka. Nalawama na mtu jamani? Ah, atakayenilaumu huyo ni chizi. Haiko sawa. Mimi naona kama nimefanya kitu sahihi tu. Hiyo ni fundisho na bado akitokea mwingine akinitia mimba akinikataa nampa. Namrudishia mzigo wake hangaike nao. Aone wanawake jinsi gani wanapopata tabu akiwa mwanzo wa mimba mpaka mwisho wa mimba, mpaka siku ya kwenda hospitali kujifungua. Hiyo nataka ni ajue yani kama na yeye naye alichangia katika hili. Bila yeye huyu kurupushani, sijui mfukuze, sijui aondoke, toka toka toka. Nimechoka kuzalilika na ndio maana nikaamua bora nirudishe kisasi, ni azalilike yeye zaidi.
Hivi wewe mtangazaji, hivi unamuelewa udada kweli? Maneno yake anayoyaongea afu anavyoongea wewe unamuelewa? Mimi naona kama simuelewi. Mimi naona kama kachangachizika au kachanganyikiwa. Maanake anavyoongea anajijibu mwenyewe. Sasa nafikiri mimi nakujibu nini? Maanake yote unamaliza mwenyewe kwamba sijui umemkomoa mara umemtia mimba mwanaume astahili, sijui unamhenyesha, sijui unamfanya. Mbona tatalika kabisa kwenye kikaango? Sikuelewi. Na unaona lukaluka tu kama maharage.
Kwani Khadija hapo amekuja kufanya nini sasa kwa mkweo? Sawa, haya yote hayo tunayajua. Ihe nini?
Kikubwa bwana nilichokuja hapa kumwambia huyu mama anatakiwa awe na roho. Kwanza mimi kikubwa nataka yeye atoke aje kuomba msamaha ile mwanae aliokuwa naye ameridhia moyo wake, mwanae anateseka. Nataka yani kikubwa mimi nilichokuja hapa mama huyu, kwa nini aje kuniomba msamaha? Na kwanza nimegharamia vitu vingi sana mpaka kumrudishia yeye mimba Juma. Nimeenda kununua kuku mimi 25,000 mwekundu. Nimeenda kununua kuku mweupe. Ina maana gharama zangu zote zile nilizozifanya. Malipo yake nini?
Atakushtuka.
Hata ashtuki useme sijui imekuwaje. Jamani, hivyo unionea huruma gharama zangu nilizozitupa. Uje bwana uniombe msamaha.
Kia Mungu. Kweli machizo anaanzaga kwa staili tofauti. Mimi naona anaelekea milembe udada. Mimi simuelewi.
Yeye amesema lengo ni wewe.
Yaani 25,000 ulompelekea mganga, si bora ungeenda kumnunulia mamako Msomali akakuparazi, ukapata baraka tele kuliko kumpelekea mganga. Kwa hiyo unafanya kusudi eti umembebesha Juma mimba kusudi mimi nimekuomba msamaha. Waswahili wanasemaje ile nyimbo, utasubiri sana na bado. Utasubiri sana na bado kukomba msamaha mimi wewe. Hey, sijui.
Mama mko na wewe umechachuka.
Hatari. Yaani kama unafanya makusudi eti unategemea. Kwanza mimi nakupa pole. Huyo kuku ulivyokuwa na maisha magumu ukala ukaongeza afya. Ukampe mganga 25,000 karibu nazi zako. Na wakati kuna misamvu pale nje kwenu imejaa, ungelitia samvu lile likakolea nazi ukala.
Ungeongeza vitamini mwilini, ukamnufaishe mganga. Unafanya kusudi uje kuniomba mimi nikuombe msamaha. Shoga umefeli eh? Mzungu anasema umelong. Siko hivyo. Yaani usitarajie. Kwa sababu ile mimba aloibeba yule sio mtu binafsi. Labda nikwambie tu, mimi sina hofu hata kidogo. Alobeba yule Juma, alobeba ni baba halali wa yule mtoto. Kwa hiyo mimba iko sehemu yake. Alombeba yule babake. Na bora utafikia mimi nitatatalika wala sitataliki mama. Yule alobeba ile mimba Juma alombeba yule ni mwanae. Sasa nataka mimi nishtuke na nini? Eh? Tuseme labda ungenitia mie mgongoni, labda mengekalia mgongoni ningesema sawa, lakini imekalia tumboni. Kisu kinapita. Mbona anamtoa yule? Si ndio baba yule? Ah, umechemka shoga yangu. Tafuta lingine.
Kumbe kuna wamama kama hao wengi hawajieleweki.
Haswaswa na wewe mwanamke usiojielewa, 50, 50 lazi, 50 majununi, usiojielewa mwanaume wako kabisa, afu unajinadi nampenda Juma.
Jamani.
Ungekuwa unampenda Juma ungemtia mimba wewe. Wewe una mapenzi gani wewe? Hayawani mmoja barazuli tena usiokuwa na aibu kabisa, umekaa ngenje ngenje ngenje, unakuja una haya, umekuja kwa mama yake mkwe kabisa, yani umetoka huko na mwandishi wa habari juu, eti umeniletea mimi mama mkwe wako, eti nimekuja mimi mama nakuombe msamaha. Wewe
Kwani wewe Khadija
sura ilivyokushuka kipini kama Mzanzibari.
mama mpaka anaimba kumbe
Umenisikia, asante. Nipe mkono. Ai, kumbe ana hasira. Hebu nikuache. Kwa nini sasa kama ndo hivyo, kwa nini mnapenda kuingilia mapenzi ya watoto wenu?
Nikupe mkono wangu nibebe nyota.
Kwa nini mnapenda kuingilia mapenzi ya watoto wenu? Watoto wenu wanavyopendana, wa mama mkwe kaeni pembeni tu. Oneni kama movie watu wanaicheza. Lakini mnataka kushadadia, muibebe bebe, mara hivi heka heka, matokeo yake ndo kama hayo. Kama mwenyewe unaona okay nilivyokifanya sawa, basi sawa, lakini jua wazi gharama zangu haziendi bure. Mzigo nitakurushia na wewe ukae ukifahamu.
Unataka ututie mimba mbili? Mimi mbona nashukuru kwa sababu uzazi wenyewe kwanza ulivyogoma na kama utanisaidia, maana natafuta mtoto wa mwisho, sijui nitampata wapi. Ni vizuri nisinywe hata hiyo mizizi, naweza kupata maradhi. Ukanisaidia, niambie tu utaniletea jinsia gani? Wa kike wa kiume? Mjiandae na baby shower. Eh? Mimi mwenzako siteteleki. Yaani unajua kabisa utaloga, eti utafanya mambo yako, ufanye nini? Yaani ule Juma bora ungemtia upofu, ningesema mwanangu ungemtia upofu ungehangaika naye. Kumbe umempa mimba. Mimba yenyewe alobeba mtoto wake mwenyewe. Ai! Lo. Yaani watu wengine mnatafuta sababu eti kusudi muombe msamaha. Hapa aombwe mtu msamaha kama bifu tunalibeba. Salama tunalingongoja hivi. Sikombi msamaha tu. Labda mimi sio mtu wa Tanga. Sikombi msamaha Dija, na utaroga sana. Utaroga sana.
Kwani wewe ulikuwa unataka vile akishabeba ile mimba Juma kitokee nini?
Yaani kikubwa kwa jinsi siku ile walivyonidhalilisha yeye na mama yake, kunitupia mimi vitu. Na nilifanya vile kwa maana nikajua mama atakuwa ana huruma na mtoto wake.
Au mboga mboga?
Umeona, au atakuwa kidogo ana utetemo fulani wa kusema he, mwanangu madhara kama haya atamletea kitu gani baadaye. Kumbe mama naye yupo katika furaha tu.
Hajali wala nini?
Hajali. Sasa hapo utasema wewe anampenda kweli Juma?
Tena unipe soda nishushie.
Hana mapenzi ya nani? Ya Juma kabisa.
Na maana mimi sijali kwa sababu mimba ile hajabeba, hajambeba mtu binafsi. Wale ile mimba hajabeba kwenye nyayo, kaibeba babake mzazi. Unajua mimi na siumii kuhusu swala la mimba kubeba Juma kwa sababu wewe najua yule mtoto alombeba hajambeba mtoto wa jirani. Kambeba nani? Na kuuliza alombeba nani? Juma nani? Si ndio baba ule mtoto? Sawa sawa tu akimbeba. We iache tu ikae na mwisho wa siku atatoka tu yule. Au unafikia atakaa daima. Labda umeweka
Au tumrushie baba mkwe?
Ana makosa gani? Kajitulizia mwenyewe huko, hana mbele wala nyuma, hana analolijua. Yaani nini tumpe mizigo ambayo haimuhusu? Haimuhusu hata kidogo. Huyo alioligongo mondo hata inabidi alinywe yeye.
Kumbe wanasemaga uchawi ukianza toka utoto unaharibu akili. Ndio nimemuona umdada. Yaani sasa hivi hapa ninavyoongea ndio unamsomaga. Kumbe ndio maana watu kama hawa asilimia nyingi mirembe wanajazaga tu watu wazima. Kumbe vichaa wote wako nyumbani.
Wewe.
Haki ya Mungu. Yaani mdada anavyoongea mimi simuelewi hata moja. Maana hata sielewi kilichomtoa huko.
Yeye anataka umuombe msamaha.
Hata subiri siwezi. Yaani Khadija mimi mwanangu kiukweli labda nikwambie. Mimi kukuomba msamaha wewe sawa.
Sasa gharama zake zile manake ziende bure bila hata msamaha angalau wa magoti.
Atajijua mwenyewe. Msamaha ataombwa nao chizi mwezie so mimi. Juma ulompa ile mimba ndo naona ule mzigo ndo atakuja kukuomba msamaha urudi kwako wewe. Mimi nikakuomba msamaha ndio unanitia mimba. Eh?
Itakiwa uje unatembelea magoti au ilitakiwaje?
Kwanza kama alijua hilo Juma anaweza kuja kuomba msamaha peke yake, asingeshirikiana naye siku ile mimi kunifukuza. Yeye angekaa pembeni angalie mchezo mimi na Juma. Na Juma mimi hana uwezo wa kuniacha, hana uwezo wa kunifukuza, hana uwezo wa kunikataa. Umenielewa ndugu mtangazaji? Lakini huyu ndo kachangia. Mama mkwe kachangia. Lakini Juma mimi kwangu hafurukuti.
Labda tu nikuulize Khadija. Juma ule kaokotwa kazaliwa yule? Juma mama yake nani?
Eti
Hivi manake yani wanawake kwanza mimi naomba niwaulize. Hebu kwanza hichi kiatu hichi unachokiongea sasa hivi, naomba kwanza ukivae wewe, alafu mimi niwe wewe. Mtoto wako wa kiume atakapokuwa mkubwa, alafu ndio umechukua mkwe wako umemweka ndani, mkwe anakudharau kwa mdomo huo uliokuwa nao wewe, kama vituko ulivyonifanyia mimi, we kuweza? Au tena nyinyi wenzangu, mioyo yenu ya chuma, wenzetu sisi na plastiki, mkituna kidogo mmepasuka poa, si ndio?
Au Khadija umpendi mkweo?
Na kuuliza wewe ungeweza? Manake usijitoe tu fahamu eti kisa mimi. Hivyo unilete mdomo nyumbani kwangu. Hivi mwanaume gani, mtoto gani anaweza kuona mama yake mzazi anadharaulika? Mama yake mzazi anatukana kama mtoto mdogo na mwanamke ambao wewe udugu wako tu ni ule mwanangu. Wewe udugu wako na Juma ndo kama hivyo nishakwambia, udugu wako na Juma ulisheka kitandani, mwisho wa siku yuko wapi sasa? Hata kama mtarudiana naye mimi nihusu. Kwa sababu hata mlipotongozana mimi sikushauriwa. Mlitongozana mkaingizana ndani kwa mapenzi yenu. Kwa hata mkiamua kurudiana useme akuachi asikuache, utajijua mwenyewe. Wewe utaachika utarudi, utaachika utarudi. Mimi kuniacha mwenzako hawezi wala kujibadilia damu akajiwekea mtu mwingine hawezi, wala kubadili ukoo wala kabila. Still ataendelea tu kwa mama yake hata iweje. Hata umbadilishe liwezezeta, alikwambia ninataka kukojoa ufanyeje, atabaki mimi nitabaki tu kwa mama mwanangu ule. Kama ulijui sasa hilo. Manake wanawake mkishaingia ndani ya nyumba tena mnatuona sisi wake, mnatuona kama babangu Siro. Tukuangalie tukiulizwa tumeolewa na mwanangu. Wewe nani uje kujali familia yangu nikae na kuangalia wewe? Mtu mmoja wewe Khadija unanitawala tena kabisa, unanishikia kiuno. Wewe kibilikizi. Mimi naenda nikibilikizi sasa hivi. Mimi naenda nikibilikizi sasa hivi.
sijaamua.
Hujaamua. Basi amua sasa, unachelewa.
Ili nimkomboe Juma. Juma atabaki vile vile. Na kisu kitamuhusu. Yaani ni kele ili mradi nimponyeshe mwanao kijanja.
Hey.
Haiwezekani.
Nyu msichana bure.
Wewe unamchukia mama mkwe?
Yeye ndo aloanza. Anza ya vumi hivyo. Anayemaliza ndo anavuma. Yeye ndo aloanza. Toka mimi Juma anakuja kunitambulisha kwa huyu mama. Hajawahi kunionyesha mapenzi. Hata kunipenda hata kwa siku moja. Nikasema akinipenda mume inatosha. Nikaishi naye tu kidikteta.
Kwa hiyo wewe Khadija, kwa ulivyotaka Juma alivyokuja kukutambulisha, kwa ulitaka nikuchukue nikuweke mgongoni zuke nawe mtaa mzima.
Anavyotaka yeye.
Huku napiga makofi. Jamani nimepata mkwe nitembee nawe tena mgongoni. Au unataka nikutambulishe nikupendeje wewe?
Au wewe ulitaka fanyeje?
Nikupe mwili wangu uchezee? Unataka nikupendeje wewe?
Ulitaka fanyeje mama ili ujue kwamba nakupenda?
Unataka nikufanyeje wewe? Unichezee sharubu au nitie vidole vya macho ndio uone nakupenda? Unataka nikufanyie, unataka upendo gani wewe? Kukukaribisha tu kwenye nyumba yangu mpaka mwanangu kakuoa. Huo ni upendo. Unataka upendo gani wewe? Hivi mimi ningekuwa sikutaki ungeingia kwenye nyumba yangu wewe? Juma angekuoa yule wewe. Juma angekuoa? Mbona unajitoa fahamu wewe?
Khadija, ulitaka mama mkwe afanyeje ili ujue kwamba nakupenda?
Sikiliza bwana, nikwambie ndugu mtangazaji.
Nimbebe mgongoni labda.
Kama una kumbukumbu vizuri lakini nikukumbushe. Aliumwa nikamsaidia. Niliumwa alikuja. Alikuja. Zaidi zaidi tu anafika pale akaanza kufunga nini pua yake ya kwamba mimi nanuka ile miguu nilooza. Sasa ana upendo huyo. Mimi mbona nilimponesha ile miziwa yake? Mimi ndo nampenda sana.
Ungeni ya mwisho wa siku alifanyaje?
Nimeandika bango.
Mwisho wa siku alifanyaje? Mwisho wa siku alifanyaje? Ulikuja kuniponyesha, ulikuja kunitafutia matatizo?
Na kitu kingine, wewe mchawi wanasema.
Shukrani ya punda. Sasa la kuuliza, mbona mimi kitambo toka ng'aa? Ila mimi sijawahi kumuumiza yeye, sijawahi kumloga Juma, sijawahi kumloga yeye.
Juma si mlimweka msukule? Mama.
Mama sio mimi, ni mama.
Na ulitaka mkwe akupende.
Na tulimweka kwa sababu ya jeuri mama yake, ndio maana nikamchukua nikamficha.
Alikuja mpaka kumwaga dawa,
Kwa wewe kumbe ni wewe.
Ili nijilie vyangu.
alikuja mpaka kumwaga dawa tukamfuma eti mimi nimpende.
Ulifumu wako na mwaga dawa.
Utaloga dunia nzima, barabarani nzima ukipita papatikie wewe tu na upendo tena wewe.
Kama mkwe kama wewe naroga.
Sasa kwa nini usiloge mkwe akupende?
Sijali naroga. Anto si ndo nipo njiani sasa hivi. Yeye nimekuja tu nipate muafaka hapa, anasemaje? Umenielewa? Nikipata muafaka bado mbishi, mimi nitamtengeneza huyu.
Kia unachelewa. Nikukaie nigwe nguo au nyao yangu nikuchotee uondoke nayo.
Nitajua mimi. Ha?
Yaani unatoa vitu hadharani, nitajua mwenyewe nivichukue vipi.
Ukafunge vizuri. Si unataka uniroge, nikusaidie. Maana inabidi sasa hivi tunakoenda, ukishamwona mchawi wako anahangaika, inabidi tu umsaidie.
Wala usipate shida. Sihitaji msaada.
Mwambie kama nyayo unaokanyaga, unaambia njoo ubebe.
Wala sihitaji msaada. Mwenyewe nina confidence ya uchawi.
Kama nguo chukua hichi nenda nacho karoga, au nikupe nywele nikusaidie ukafunge.
Wala sijui itafahamika usiku wa manane.
Ama kweli kweli uchawi unaharibu.
Mwambie mkwe kwamba unampenda.
Nampenda yeye na mwanae Juma.
Lakini na yeye unampenda mkwe.
Wote, yeye wa kwanza, mwanae Juma anaifuata.
Lakini mkwe unampenda.
Nampenda sana mama, I love you. I love you so much.
Zawadi zawadi utakuwa unampa.
Nakuletea viuaua, videla, yani visendo. Namba ngapi unafaa? Mama mkwe raha. Ui, kuna mkwe kama huyo anaamsha raha. La kweli.
Usimnunulie jela mama yako na tumbo lake ukamnunulie mie. Usimnunulie viatu mama yako na viguu vyake vile vifupi kama kinu ukanunulie mie.
Naona raha.
Mpende mama yako tu inatosha.
Sasa si mzee chema?
Nani?
Eti.
Kwa chema gani nilichokizaa kwake akakiona chema?
Ila ndugu mmefanya kitu kigumu. Kuhamisha ile mtumbo. Kwani usifanye mpango ile tumbo litoke?
Sasa si ndio maana nimefika hapa kwa mama mkwe. Tufikieni mwafaka tu. Kwani haya malumbano mpaka lini?
Unataka kuombe msamaha au wewe useme tu yameisha?
Mimi sio ghafla hivyo. Kwa sababu mama pia alinikosea sana mimi.
Akiamua kusema samahani saizi apige magoti.
Wala sitaki apige magoti. Nakuwa sio vizuri. Aseme tu kikawaida, bwana mwanangu hivi na hivi, bwana nisamee, unajua tena zile sijui hivi.
Afu aseme Khadija noma.
Vyovyote anavyotaka yeye anitrendishe.
Aseme wewe ndio mkwe wa kweli.
Nimekupata yani hapo wewe mimi mwanangu simruhusu tena, yani vitu kama hivyo vifanyike. Yani mimi nitamshukuru.
Wewe ndio mkwe pekee, kwanza sitaki wengine.
Hapo sawa.
Ana sifa za kijinga umdada eh? Yaani kumbe unapenda vitu vya kipumbavu eh?
Oi, oi.
Yeye aliona mmemtesa vile mlivyofanya.
Yaani huyu akili zake kama anaendana na Diamond tu. Urudisha utoto toka mwanzo, nyimbo nzima akaseme chitaki. Si utoto ulokujaa wewe na wewe mwenzio. Eh? Yaani kabisa ukasema eti mie Mungu wewe.
Kwa hiyo umuombe msamaha.
Khadija, unajua utaenda mbinguni umechoka.
Nitapokelewa na malaika.
Kwa staili yako unaenda naye.
Mama bwana, mimi nimekuja kiukweli, yani kiukweli tu, haya mambo tufanye yameisha. Yaani hapa cha msingi tu ya unatakiwa tu bwana, mwanangu yale tulokufanyia basi tusamee hivi na hivi.
Ila aombe msamaha.
Mbona kitu kidogo, kwani shilingi ngapi?
Au anaona aibu labda mtaombana pembeni.
Naona labda zima kamera.
Muulize. Utaomba pembeni?
Kuomba msamaha mimi naona kama anachelewa. Yaani kukaa unapoteza tu muda wako. Kwani mimi Khadija nikakuombea msamaha?
Mama.
Angalia mpaka mmeweka nywele rangi sasa.
Mapenzi ya moto moto.
Mama kweli?
Mimi naona mnanichosha tu.
Kwa hiyo tufikie mwafaka hapa. Unamweje bwana Mama Juma? Tunamalizeje?
Mimi labda ndo labda niongee tu. Wazungu wanasema D-Day.
Delay.
Siombi mtu msamaha. Kama ulishakuja mimi nikuombe msamaha, shoga yangu hapo kumefeli. Kuomba msamaha mimi siombi msamaha. Kama lile mimba uliompa ule mwanaume wako, hujanibebesha mie, yule umbebesha mwanaume wako na yule alombeba mwanae. Kwa mimi naona sawa tu. Kama ulitegemea ukamsema unamtesa mwenzio vile ukategemea mimi nitakuomba msamaha, la hasha. Mama umefeli. Chukua mwandishi wako wa habari, fungeni kamera zenu muondoke, siombi mtu msamaha.
Kabla
Juma, naomba niletee maji ya baridi.
hatujaondoka, mama, kitakukuta jambo, litakukuta jambo zito.
Na kisubiria niambie.
Sihitaji tena baadaye uje kuomba msamaha kwa kupitia wewe matatizo yako.
Hicho kitu unachotaka kunifanyia hicho, niambie kitakuja kwa muda gani kusudi nijiandae.
Na kupromise siwezi kukuambia.
Au naitwa mpige tumbo.
Nataka saba.
Hata yes anaongea sana, hata ububu unawezekana. Mimi yote naweza, mbona hakuna mimi kitu kisichowezekana?
We, hata ububo, yani mama yake atakuwa atamkia hata neno, hata kuimba.
Ataimbaje huyu? Huyu ataimbaje? Hana mimi cha ajabu cha kuimba huyu hapa, hatoimba, hataongea huyu hapa. Mimi nikaamua langu. Lakini sitaki haya yote afikie, ila kama vipi nitambebesha wawe mapacha kwake yeye Juma mmoja, watakuwa watatu wachanga.
We. Bonge la mtumbo, namuona Mama Juma anakuja na mtumbo na mwanae wa kiume naye tumbo.
Wote.
Alafu mimi nikiwa na mimba napendeza. Nikiwa na mimba nikivaga madera. Kwa sababu mtaa mzima wamenijua mimi watoto wangu wakubwa. Kuna watu wengi wao wanatamani kuniona nikiwa na mimba na kuwaje. I wish yani ungeileta tu alafu uone.
Inategemea na mimba gani, sio mimba hizo unazozijua za kuzaa mtoto.
Juma akapata mdogo wake. Acha iwe ya Esther iwe sozaliwa. Ije tu. Mbona fasheni tu, unajua mwisho wa siku unapenda eh?
Halo, mkwe mkwekwea huyo.
Ndio hivyo hivyo.
Mkwe, I love you.
I love you mkwe wangu. Bure, no cent.
Kama unatembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili Khadija aweze kumpunguza tumbo Juma.